Jacqueline Wolper, wanaume ambao sasa hivi wanamfuata kumtaka kimapenzi, design kama wamekuwa ni wanaume ambao wana nia tu ya kumtumia na hawana mapenzi ya dhati. Sasa hili ni kwa mujibu wa posti zake ambazo amekuwa akizishare kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hapa amekuwa kuna mwanaume ambaye anamchana. Kwa mfano kuna posti ambayo aliiweka Jumapili, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuifuta. Hii ndio aliongea wazi kabisa, ambapo alisema kuna mwanaume amemcheki asubuhi asubuhi, anamwambia kwamba anamtaka kimapenzi, anamkubali, na design ameona yeye kama Wolper ni jamaa mzinguaji tu, hayuko serious na maisha na vitu vingine kama hivyo. Na akawa ametania kidogo akasema au labda nimuite mchomo wa betri aje afanye mambo, huyu jamaa aache kunisumbua. Sasa baada ya hapo naona pengine jamaa hajakoma, ndio maana Wolper ameweza kuongeza posti zingine leo siku ya Jumatatu wiki hii, ambapo kuna posti moja ameweza kuweka video ya huyu jamaa. Ni video ambayo jamaa inaonekana anaongea the way watu wanavyokuja kwenye mahusiano kwa lengo tu la kukutumia na hawana mapenzi ya dhati. Na hapa imeandikwa kwamba some people just want to use you, kwa maana kwamba kuna watu wanataka tu kukutumia, alafu imewekwa broken heart, na kwenye caption akaandika kwamba I tell you, kwa maana ya kwamba nakuambia. Sasa baada ya hapo nitakurudisha siku mbili nyuma ambapo aliweza kuposti posti nyingine. Hii hapa aliweka tu picha ambayo inamuonesha yeye yuko ofisini, alafu akaandika kwamba shout out to all snitches out there, kwa maana snitch unajua ni watu fulani hivi wanafiki. Yes, sasa sijui hii shout out alikuwa anamaanisha shout out kwa kaa kimya ama shout out ya shout out, kwa sababu sometimes watu wanachapiaga kwenye shout out wanawekaga shout out. Akaendelea kusema kwamba shout out to you mgombanishi, shout out to you mfuatiliaji ya watu, shout out to you chakubimbi, shout out to you ndumila kuwili, shout out to you mwanaume usiyejua kuhonga ila wivu umekujaa, dawa yako subiri kubebewa mzigo wako mchana kweupe. Sasa sijui ni mwanaume gani huyu. Sasa aliweza kuposti hizo posti, ni kama kuna mwanaume ambaye anakuja kwa Wolper na ana mpango huo wa kutaka kutafuta tu umaarufu, kwa sababu kwa mtu kama Wolper siamini kama anaweza kuhonga. Uwezo huo mimi siamini, na najua ana hela, sio kama hana hela, ila kwa damu ya Kichaga ya Wolper sidhani kama anaweza kumhonga mwanaume. Sasa kuna post nyingine ambayo amekuja kuongeza kwenye Insta story. Hapa ameandika kwamba if someone post they bay and you have slept with them already, just comment eaten, kwa maana kwamba ikiwa mtu ataposti mpenzi wake na wewe unafahamu kwamba ushalala naye, basi wewe comment tu ashaliwa, unajua zile. Hii ni posti ambayo ameweka kupitia Insta story yake.
Okay, bwana, unajua katika maisha ya kawaida kwanza mtu kama anakuja kwenye mahusiano, labda ni mwanamke au mwanamume, anakuja labda kwenye mahusiano ya mtu fulani na lengo lake kubwa labda anakuja pale kwa ajili ya kupata kitu fulani, either kutafuta umaarufu au kufata hela. Mtu kama huyo usiombe kuwa naye na usiombe aje. So kwa Wolper, kwa posti zake ni wazi inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye pengine ana plani za kuja kwa Wolper kuwa naye kimahusiano, lakini malengo yake makubwa huyo mtu ni kumtumia, yani kwa malengo yake binafsi, ana mapenzi ya dhati. So Wolper yeye kama vile amemshtukia mapema kabisa, unajua zile. Ndio maana nikasema katika maisha ya kimahusiano hakuna kitu kibaya kama kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye anakuja kwako kwa lengo la kupata kitu fulani, lakini si kufuata mapenzi yale ya dhati. Ndugu yangu umesema kwamba Wolper anavyohisi labda hawezi hata kuonga. Huwezi jua mzee, anaweza akapata mtu akamshika pabaya, yani akapatikana vizuri, akanatoa mtonyo, usishangae.
Wolper ana damu ya Kichaga, yani yule ni Mchaga asilia, na alishawahi kuongea mwenyewe kwenye masuala ya fedha. Ana macho matatu, sio tu macho mawili, ana jicho la tatu la ziada la kuangalia kuhusiana tu na pesa. So sidhani kama mtu kama Wolper anaweza eti akatoa hela yake amuhonge mwanaume. Na ndio maana kuna moja ya interview alishafanya akasema kwamba yeye sasa hivi hawezi kutoka na mwanaume ambaye hana hela. Na ndio maana kuna post nimeisoma hapo anasema kwamba jamaa hajui kuonga alafu ana wivu kinoma. So yeye sasa hivi kama mwanaume huna hela huwezi kumdate Wolper, la kwanza. Na vile vile yeye hawezi kuhonga, hilo liko wazi.
Yeah, hapo sasa nimekuelewa kwamba kama hauna pesa hauwezi kuwa na Wolper kwenye mahusiano yake, si maana yake huwezi kuwa naye kwenye kimahusiano kabisa kama wewe hela zako ni mkiambuzi, mwanyanje, au kama hauna beregwa. Beregwa ni hela. Kama hauna hivyo vitu basi ni ngumu sana kuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper. Tunaona kuna wakati fulani hivi ni mtu fulani ya kulabata sana mwenyewe peke yake, anatoka anakwenda somewhere, alafu watu wanakuwa wanahisi pengine labda kuna mtu ambaye kama sponsor ambaye anamsupport Wolper kwenda labda nchi fulani kwenda kulabata, lakini imekuwa ni ngumu kujua nani ambaye anafanya vile, kwa sababu tunafahamu Wolper yeye mwenyewe anajituma, mfanyabiashara, mjasiriamali wa kweli, anapata pesa na hela zake anatumia ipasavyo. Sasa kama kuna mtu pengine ambaye amejipanga, na Wolper amezungumza kabisa, kuna kijana au kuna mtu ambaye anamnyemelea, Lakini pia kuhonga hajui, alafu anamsumbua. Yeye atasumbuka tu, hawezi kuwa naye. Ameshamshtukia.
Sawa, sasa kwa hii nyingine ambayo ameweka Insta story, watu nimeona kuna baadhi ya page wameichukua na kuanza kumtag Sara wa Harmonize. Kwa sababu unafahamu tena Sara, mwanaume ambaye anafahamika yupo sasa hivi mpaka sasa hivi, ukiacha Jux ni Harmonize, unajua zile. So ni kama ametupa dongo kwa Sara ambaye waga anamshare sana Harmonize kwenye page yake. Na hapa ameandika kwamba ukiona mtu anamposti posti mpenzi wake na wewe unajua kabisa ulishalala naye, andika tu kabisa, yani nenda ka comment kwenye page yake ashaliwa. Sasa hizo ni kama dongo fulani analituma.
Watu wanaunganisha, wadau wanaunganisha matukio.
Of course kwa alichokiposti ndo liko wazi, kwani ametoka na wanaume wangapi wanaofahamika?
Hajamtaja mtu.
Kama akiposti na sisi yeye hajataja mtu lakini iko wazi. Na ndio masema ikitokea mtu kaposti mwanamke ambaye amini mwanaume ama mpenzi wake ambaye unajua kabisa wewe ushalala naye, unajua zile. So wewe comment tu ashaliwa. Sasa hizo ni watu wameanza kuziconnect hivyo kumhusu yeye, lakini yeye ameweka tu in general, kwa maana hata mwanaume ukiona labda mwanadada anaposti, amini au mwanadada ambaye amini kwamba mwanaume ambaye unayeona pengine mtu kaposti mwanamke ambaye ushapita naye, andika tu kwamba ashaliwa, nenda ka comment kwenye page yake ashaliwa. So hizo ni posti za Wolper. Moja ni kuhusiana na yeye kuonekana na huyu mwanaume ambaye anamsumbua kwa lengo tu la kutafuta kutaka tu kumtumia, lakini nyingine ni hiyo kama katupa dongo kwa watu ambao ashapita nao kimahusiano,
Na nikipitapitia baadhi ya comments za watu wengine wanamtaja Msodoki Young Killer kwamba pengine ndio kijamaa ambacho kananyemelea nyemelea.
kwamba kanatafuta kumtumia Wolper. Of course nilikuwa naangalia hata kwenye comments vile vile wamekuwa wakimtaja Young Killer kwa sababu kipindi cha hivi karibuni, na nimeongea na Young Killer kwenye siku ile tumeenda kwenye uzinduzi wa FeedQ, akawa anajingatangata anashindwa kuweka kunyosha maelezo. Kulikuwa kunasemekana kwamba kuna tetesi za mahusiano ambayo yapo kati ya Young Killer na Jacqueline Wolper. Hazijathibitishwa kwa sababu wote wawili hawajawahi kushare kwa kuweka wazi kwamba wanatoka, ila kulikuwa kuna dalili kwa sababu kuna muda Wolper anakuta alikuwa anamposti sana, anaonekana ana show sana love kwa Young Killer na nini. So watu wakawa wanajiuliza hii sio kawaida, imekuwaje? Na Young Killer mwenyewe kama kushindwa kuweka wazi tayari aliwaacha watu njia panda ya kuweza kuamini pengine kuna kitu chochote kile kinaendelea baina ya wawili hawa.
Kabisa kabisa. Na watu unajua, watu wa mitandao mara nyingi ni watu ambao kuunganisha matukio, wanasikiliza hili, wanaangalia hili, alafu wanaunganisha, wanapata majibu wao ambao wanahisi ni sahihi. Lakini kiukweli mwisho wa siku tuache muda uongee, tutaelewa tu nini ambacho kinaendelea katika hizi mambo, au sio bwana?
Sawa, wewe una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.